Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'in wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa majina naitwa Saidi Ramadhani Rajabu, ni mwenyekiti wa Masjidi Rahmani iliyopo Nyegezi Kona, mtaa wa Swila. Na ndugu zangu Waislamu, hapa msikitini kwetu tuna changamoto mbalimbali. Mnachokiona hapa mbele yenu ni kiwanja ambacho kiko katika mbele ya msikiti, kiko katika uwanja wa msikiti. Na hichi alhamdulillah ni kiwanja chetu. Msikiti wetu takriban una miaka 3 sasa tulipo. Na hapa kuna hichi kiwanja tunahitaji kwa ajili ya kujenga madrasa na nyumba ya mwalimu. Mwalimu wetu anateseka katika nyumba za upangaji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Waislamu msaada wenu, na nyie ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokumilikisha chatoa kwa ajili ya kesho yako. Mwenyezi Mungu ameshasema ndani ya Qur'ani, wataawanu 'alal birri wattaqwa, saidianeni katika mema na uchamungu, wala taawanu 'alal ithmi wal udwan, wala msisaidiane katika mazambi na uadui. Vile vile lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ameshatangaza katika Qur'ani kwamba hamtoifikia wema, hamtopata kheri yoyote paka mtoe vile mlivyokuwa navyo. Kwa Uislamu tulikuwa tunaomba msaada wenu yoyote inshallah aliyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie ili tuweze kufanikisha kujenga madrasa na nyumba ya mwalimu. Wal afa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Hamadi Juma Swaleh, ni mjumbe wa bodi wa msikiti huu Masjidi ya Rahman. Ndugu zangu Waislamu popote mlipo, kazi kubwa tulionayo sisi hapa ni kuhakikisha tunapata madrasa. Kwa kweli swala la madrasa imekuwa ni changamoto. Wanafunzi tunao alhamdulillah, lakini sehemu ya kusomea hawana. Hivyo basi yoyote atakayeguswa tunaomba atusaidie mchango wake kwa hali na mali, maana eneo alhamdulillah rabbil alamin tumehangaika kipindi kirefu, Allah akaleta heri, tumeweza kufanikisha, lakini madrasa, jengo la madrasa ndio hatuna kama mnavyoona hapa. Hivyo basi atakayeguswa na swala hili basi aweze kutusaidia insha Allah.
Ndugu zangu katika imani, kama viongozi wenzangu walivyotangulia kusema, tuna changamoto kubwa sana ya madrasa. Tuna changamoto kubwa ya madrasa. Alhamdulillah, tunashukuru tumepata uwanja wa kujenga madrasa. Kazi kubwa tulionayo sasa hivi ni namna ya kujenga madrasa ya watoto, na alhamdulillah watoto tunao wengi, takriban watoto 70. Kwa hiyo tunapata wakati mgumu sana wa kuwasomesha ndani ya msikiti, na wakati mwingine unakuta muda wa ibada umefika, hali ya kuwa watoto bado wanautumia msikiti katika swala la madrasa. Kwa hiyo changamoto kubwa tulionayo ni swala la madrasa pamoja na nyumba ya kuishi ustazi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama mkijaliwa, tunaomba msaada wenu ili tuweze kufanikisha hili swala la ujenzi wa madrasa pamoja na nyumba ya kuishi ustazi.
Majina naitwa Mama Shamsa, ni muumini katika msikiti wa Rahmani. Waislamu tulikuwa tunaomba msaada wenu, tunahitaji kujengewa madrasa ya watoto, hatuna madrasa. Kwa hiyo atakayeguswa tunaomba watusaidie tujengewe madrasa na nyumba ya mwalimu.
Majina naitwa Juma Ramadhani Juma, ni mmoja katika wanafunzi wa chuo hiki cha Masjidi Ar-Rahman. Sisi hatuna eneo la kusomea, bali sisi tunasomea msikitini na wanafunzi ni wengi, na inakuwa pia ni shida kwa mwalimu kutufundisha kwa umakini zaidi. Tunaomba kutoka kwenu muweze kutujengea madrasa katika eneo hili ambalo lipo hapa msikitini, kwani sisi tuna uhaba wa eneo la kusomea. Mpaka sasa tunasomea msikitini, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumsaidia mja ikiwa mja huyo Ni mwenye kuwasaidia wenzie. Tuwaombeni muweze kutusaidia jambo hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa maelezo zaidi wasiliana na uongozi wa Masjid Rahman kwa nambari za simu 0769 52 79 64 au 0753 28 00 06. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.